Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? Karibu tena katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Naitwa Mkwanja Odds Win. Najihusisha na kutoa prediction, yani mechi, uchambuzi wa mechi kila siku kupitia chaneli ya Mkwanja Odds Win. Chaneli yetu ni kama tumeanza kutokana na chaneli ya kwanza iliweza kufungiwa, sasa hivi tumeamua kufungua mpya. Kwa hiyo naomba usubscribe, ushare video zangu, angalia video mpaka mwisho, usiweze kuskip kwa sababu ukiskip kuna nondo ambazo nakuwa naziachia katika kila video, unakosa vitu hivyo vya muhimu vya kuzingatia. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa unafuatilia hatua moja baada ya nyingine, usiache hatua hata moja katika channel hii ambacho nitakuwa nakiongelea au nakizungumzia. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu katika channel hii, hakikisha una subscribe, una share na una comment. Utajifunza vitu vingi sana kupitia channel hii vinavyohusiana na swala zima la betting. Utajifunza mbinu, mikakati, jinsi gani ya kuepuka hasara za mara kwa mara kupitia channel hii ya Mkwanja Odds Win. Naweza kutoa hongera kubwa sana kwa memba wangu wa Mkwanja Odds Win, ikiwemo ni kwenye magrupu yote na YouTube pia, watu ambao niliweka tips hizo za tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Kuna games ziliweza kufanya vizuri, game zote nilizoweka hapa YouTube, na bet slip hiyo ya tarehe 5 mwezi wa pili 2025 ilikuwa ina odds 5, total odds 5 ambazo niliweka, lakini kuna games zingine ambazo niliweza kuziweka kwenye magrupu yangu. Tuanze na game ya kwanza kabisa ambayo bet slip yetu tuliyoweka tarehe 5 mwezi wa pili ilikuwa na game 4 yenye total odds 5. Game ya kwanza ilikuwa ni England Premier League Cup, ilikuwa na game ilikuwa ni England League Cup, ilikuwa na game ya Newcastle United vs Arsenal, na tips tuliweza kuomba over 10 kona ya kwenye mabano, na mechi nzima ikaisha na kona 14 ikiwa Arsenal na kona 13, Newcastle akiwa na kona 1, na odds ilikuwa ni 1.65. Game hii iliweza kwenda vizuri. Na game namba 2 ilikuwa ni game ya Spain Copa del Rey, ilikuwa na game ya Leganes vs Real Madrid. Tips tuliomba double chance ashinde yote, na game nzima iliisha Madrid akiwa na 3, Leganes akiwa na 2 na Leganes akiwa na 2, na tips tuliomba, tips yetu ilikuwa ni double chance ashinde yote, na odds ilikuwa ni 1.179, na game hiyo iliweza kwenda vizuri. Na game namba 3 ilikuwa ni German DFB Pokal, ilikuwa na game ya Bayer Leverkusen vs Cologne. Tips tuliomba over 6 kona kwa Bayer Leverkusen, yaani Bayer Leverkusen anaweza kupata kona 6, lakini mechi nzima ilisha Bayer Leverkusen akiwa na kona 8-1, na game hiyo iliweza kwenda vizuri. Na game namba 4 ilikuwa ni Netherlands, ilikuwa na game ya PSV Eindhoven vs Feyenoord. Tips iliomba yellow card 3, na game nzima iliweza kupata yellow card 3, yani 2-1, over 3 yellow card, na game hiyo iliweza kwenda vizuri. Tuliomba over 3 yellow card, ilikuwa na odds 1.78. Game hiyo iliweza kwenda vizuri, mambo yakaweza kwenda poa kabisa. Na odds zetu ilikuwa ni 5. Game hiyo tarehe 5 mwezi wa pili 2025 ziliweza kwenda vizuri, ni wape hongera, hongera za kutosha. Lakini kuna game ambazo naweza kuziachia katika group la Telegram pamoja na WhatsApp channel, na ukitaka link ya hizi WhatsApp channel na group la Telegram, ukienda kwenye description ya channel hii ya YouTube, upande wa description utaona kuna link ziko za aina tatu. Ya kwanza kuna YouTube channel, ya pili kuna Telegram channel na ya tatu kuna WhatsApp channel. Zote ziko katika description ya channel hii hapa YouTube. Kwa hiyo ukienda pale ukigonga hizo link zitakupeleka moja kwa moja sehemu husika. Piga game yetu ambayo tuliziweka Telegram pamoja na WhatsApp. Game ya kwanza kabisa ya ambayo tuliweka ilikuwa ni South Africa Premier ya Soccer, ilikuwa na game ya SuperSport United ya vs Mamelodi Sundowns, na tips tulimpa Mamelodi Sundowns win full time na odds ilikuwa ni 1.74, na game iliweza kuisha Mamelodi ikiwa inaongoza goli 3-0. Hiyo game iliweza kwenda vizuri. Na game ya pili ilikuwa ni South Africa Premier League Premier Soccer, ilikuwa na game ya Sekhukhune United na vs Orlando Pirates, na tips tuliweza kumpa Orlando Pirates win na odds ilikuwa ni 1.84. Game nzima iliweza kuisha Orlando Pirates akiwa anaongoza kwa goli 2 na Sekhukhune akiwa na goli 1, na total odds zilikuwa ni 3.201, na game hizo zilikwenda vizuri. Lakini kuna game ya basketball ambayo pia na yenyewe naweza kuiachia, ilikuwa ni game ya basketball ya Philips Commissioners Cup, ilikuwa na game ya Barangay vs Meralco. Tips tuliomba over 188.5, ina maana ni 189, ni include overtime, yani Pointi za kipindi chote na ilikuwa na odds 1.859 na game ile iliweza kwenda vizuri, niweze kuwapa hongera, hongera sana member wa Mkwanja Odds Win. Lakini naendelea kukusihi, kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win, vyema sana ukasubscribe, shika simu ya rafiki yako, subscribe, share link zangu kwenye magrupu yako, hakikisha unakuwa una view videos, like, kuonyesha kabisa kwamba uko pamoja na Mkwanja Odds Win ili tuweze kuendelea kupambana kwenye swala zima la betting. Naamini tuko vizuri zaidi. Leo ni tarehe 6 mwezi wa pili 2025. Tuna total game tatu zenye total odds 3.395, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Na game yetu ya kwanza kabisa ambayo tutaanza nayo leo ni game ya England League Cup, itakuwa na game ya Liverpool vs Tottenham. Tips tumeomba over under 2.5 offside katika kipindi cha kwanza, yani zisizidi offside tatu katika kipindi cha kwanza, na odds ni 1.58. Hiyo ni game ya kwanza ya leo tarehe 6 mwezi wa pili 2025. Na game ya pili itakuwa ni Egypt Premier League, itakuwa na game ya Al Ahly Cairo vs Petrojet. Tips tumempa Al Ahly Cairo win full time na odds ni 1.343. Yani Al Ahly Cairo aweze kushinda mechi hii. Na game namba tatu itakuwa ni Turkish Cup, itakuwa na game ya Bursaspor vs Galatasaray. Tips tumempa over 3 goals, over 3 iko over 3 kwenye mabano goals na odds ni 1.6. Hiyo ni game ya tatu ya tarehe 6 mwezi wa pili 2025 yenye total odds 3.395. Hizo ni game za leo. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, hakikisha una share video zangu kwa marafiki katika chaneli hii ya Mkwanja Odds Win ili tuweze kuifikisha mbali zaidi. Bila support yako hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo subscribers naomba wao wengi na magrupu na channel nyingi, nadhani member wote mtakapoweza kusikia, basi ni vyema sana ukabonyeza tu alama subscribe, ukabonyeza alama ya notification, basi ukaendelea na mambo yako mengine, itakuwa ni poa zaidi ili tuweze kufika lengo. Lengo la kufanya hivi, ina maana channel inatakiwa iwe active, kwamba ionekane inafuatiliwa na YouTube ili video ziweze kuwa zinapushiwa kwenda kwa watu wengine na wenyewe pia waweze kujiunga katika channel hii ya Mkwanja Odds Win. Kwa hiyo ni vyema sana kutoa support yako ili tuende vizuri zaidi. Asante kwa kuwa nami, tukutane hapo kesho tena kwenye video au content nyingine ya swala zima la betting. Asante.